Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na wadau wengine, mradi huu umelenga kuwanufaisha wafugaji moja kwa moja katika ile project ya kutoaji ng'ombe kama wafugaji 2000 ambayo kwenda katika kaya kama kaya 17,440, wastani wa kila kaya ina watu watano watatufaika na mradi huu, ambao ukapiga hesabu utapata kama watu 87,200 ambao hawa watakuwemo katika ile value chain ya mradi huu, yaani tuseme mnyororo wa thamani, kwa sababu kasema kule kuna mambo ya masoko, kuna watu panda malisho, kuna watu mamantilie, yani vitu vyote vinahusiana na ile product ya maziwa, yani ufugaji wa ng'ombe wa maziwa, ambao ili maziwa yazalishwe kunakuwa na vitu vingi vinaingia katikati yake. Mradi huu, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na wadau wengine, unategemea kutoa takriban ng'ombe 3,000 ambao ng'ombe hao watakuwa ni ng'ombe wenye mimba, tunaita in-calf heifers. Tutapotoa wale ng'ombe watapelekwa kwa wafugaji tayari wana mimba kama miezi 5 au miezi 3, inategemea na ule supply na makubaliano yetu tunavyokubaliana nayo, ambao katika ng'ombe hao kutakuwa na ng'ombe 600 specific wanakwenda kwa vijana tu.
Ilani ya Chama cha Mapinduzi imesema inaenda kutoa ajira zaidi ya 350,000 kwa kipindi cha 25-30, lakini hizo ajira 350,000 tusingezitarajia ziwe zimejikita pengine kwenye sekta moja ya ajira za serikali. Kwa hiyo mradi huu ikiwa umetenga 30% kwa vijana, maana yake tunakwenda kuzalisha ajira mpya kwa vijana wengi, na hilo ndilo jambo la kutia faraja. Wapo vijana ambao tayari wameshajiengage katika swala la ufugaji, lakini pengine wana wasiwasi wa sustainability ya huo ufugaji wanaofuga kama unatija ama la. Sasa elimu tutakayowapa kupitia mradi huu, kuwawezesha tutakakowawezesha kupitia mradi huu, mazingira yatakayoimarishwa kupitia mradi huu yatawafanya vijana wengi wajiengage katika swala hili na hatimaye tuweze kufikia yale ambayo tuliyadhamiria katika upande wa kuwaimarisha vijana, lakini pia wakina mama ambao katika kipindi cha hivi karibuni wengi na wenyewe wamejikita katika swala la ufugaji.
Jina langu Sada Omar Sheikh, ni mfugaji kutoka wilaya ya Kusini Muyuni C. Nimehamasika sana na mradi huu tuliosomeshwa na nategemea una manufaa zaidi kuliko mradi ambao niliotokea wa PADEP, kwa sababu mradi wa PADEP umetushajihisha na ulitujengea banda, tulisaidiwa tu banda tulijenga wenyewe. Hivi sasa lile banda hatuna, limeharibika, ng'ombe wapo tu. Sasa mradi huu umetushajihisha, umetuambia tutajengewa mashamba darasa ya kudumu zaidi. Kwa hivyo naona mradi huu utatukomboa sana wananchi, ni kama sio wanawake, na kikundi chetu ndo tumeambua wanawake, na kwa hivyo nawashajiisha wanawake wenzangu tuwe pamoja, tuwe imara, tuutekeleze huu mradi, utatuokoa kiuchumi.
Naitwa Hamid Abdallah Suleiman, ni mfugaji vijana na anatoka katika kikundi cha Maendeleo Kwanza Bambi, mfugaji wa ng'ombe. Fursa nimeipokea vizuri na uzuri ambao nilipokea kwamba vijana tumewekwa asilimia nyingi, na naamini sana tutafikia hilo lengo ambalo lililowekwa la mradi husika. Mradi huu tofauti zake zipo kubwa kwa sababu tayari wameshaonesha njia ambazo za ufuatiliaji zaidi na kuwapa wale watu wahusika zaidi. Kwa hiyo tofauti zipo nyingi, maana miradi inakuja mingi, lakini kuna ukosefu wa ufuatiliaji, kuna ukosefu pia wa ushirikishwaji zaidi. Lakini mradi huu tayari umeanza kushirikisha vijana, umeanza kushirikisha wadau mbalimbali, na naamini kwamba prosesi zao ziko vizuri zaidi. Kuongeza uzalishaji wa maziwa, hilo litawezekana kwa asilimia kubwa sana, isipokuwa kwamba njia kuu ya kufanya ili tufikie lengo, wahusishwe zaidi wale watu wahusika, maana kuna watu wanataka, kuna watu wako tayari na kuna watu watakaji. Maana kwenye mambo haya matatu lazima wabaguliwe. Watakaji ambao bado itakuwa ngumu kufikia. Tunataka wakati hajajiandaa, maana yake inakuwa nguvu. Wale wahitaji, maana yake kwamba wanayo maeneo au wanao ng'ombe husika, maana yake wanaonekana uzalishaji wao, basi wakipewa ubora zaidi wa ng'ombe Nafikiri hapo tutafikia lengo kwa hatua nzuri.